Baba kasema ni kama wamewekwa mashetani. Methu kasema 2024 peke yake Kenya tumepanda 750 million trees.
Ai, the Don tatigana na niĩ niĩ aire itumbĩ mahũa nĩ njetereire age ndĩmũtambie thĩ thire njue nĩo ma advisor mũnene agate mbaũ na wakiri wakwa nĩ Dr. Adrian.
Tũrĩ o mwena ũmwe.
Tũrĩ o kũmwe. Tatiga kũni Francis, ndikwenda ithako rĩaku the Don. Mũndũ arute wĩra wake. Very good. Tupe chai.
Na tukiingia kwa chai kamili, kuiba ni tabia yao, kuiba ni mila yao. Huyu ni baba wakati wa maombi yaliyofanyika kule Bomas, akifanyiwa maombi ndio aweze kuchukua kiti cha AUC.
Padri mumwombeaji ni Sakaja kiwa na tai ya yellow na scarf ya orange.
Hao ndio walikuwa wamwekelea mikono.
My son sucks.
Jumamosi ni kunyakua kiti nyaku nyaku. Je, atanyakua?
All the best baba.
Lakini kidogo baba mwenyewe alianza na hotuba. Akasema 2007 kiliibiwa. 2013 kikaibiwa.
2017 2022
kikaibiwa. kikaibiwa.
Na sasa 2025
na 2027 kinakaa ni kama kitaibiwa.
Kwa hivyo
sasa shida ni hii inahusu nini AUC? Baada ya hotuba na kufanya recap ya mara yote ambayo ameibiwa, kidogo jamaa akaongea.
Akasema
ya kwamba mimi nishinde ni sawa tu, nishikishindwa nitarudi nyumbani. East or west, home is best.
Ona arĩa ega mũno rĩ, onacoka mũciĩ rĩ, ena my son Sakaja. Kamenya kĩu nĩ gĩbeti.
Na kidogo kwanza akamupatia makofi mbele ya watu. Hii ni kama kusema we ujue nikishindwa, nikishindwa pesa ya maji ni yangu, okay?
dalili ya mvua, Gĩbeti atigarĩra.
Nĩ ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga atĩrĩrĩ, wĩiguithanie na andũ in case kũharagane no ũcoke thu.
Aiaya.
Sakaja ujue mambo ni wewe, wewe ndio kiongozi.
Baba.
Yeah.
All the best.
We wish you all the best.
Ikura nĩ ndamũikĩirie kura. Koguo rĩu o harĩa ĩno itaraikia. No ĩno aka ndingĩamũikaria tũikaranie gũkũ. Twende.
No mũndũ ũregirwo nĩ kũhũra ngundi onake ya ndarĩ nĩ arĩrie PLO Lumumba. Nĩ arathũkia na gĩthũngũ. Arauga ndagĩrĩire gũkorwo akĩheo gĩtĩ kĩu.
Taragĩikia kura. Elekea Suluhu na Kagame magatua
Nĩ mamũiguaga mũno mũndũ ũcio nĩ gĩthũngũ. Mũndũ ũcio na gĩthũngũ aiguĩtwo Afrika ng'ima. Arauga mũthuri ũcio na mĩaka 81 nĩ atigĩre gĩtĩ mbeũ njĩthĩ. Kampeni ĩyo areka gũtirĩ mũndũ ũreka kampeni ta ĩyo. Agĩthũkirie na araria gĩthũngũ mbere ya andũ.
Angĩgwarĩte bilioni 3 nĩ agatũkora gũkũ.
Imagine bilioni 3 cia kũrũra na ndege.
We Tareke ngire.
And moving on to other serious matters. Serious matters.
Very serious.
Serious matters.
Yes.
Ni kama wamewekwa mashetani.
Haya.
Methu says.
Kagundua.
Yes, our own Methu amegundua. Mbona aligundua hii? Jana kina Methu, kina Kiunjuri na wengine wengineo walikuwa kule Matanga.
Na mama ya kaunti.
Ambaye pia yako na makasiriko kama ya baba.
Ndio sasa. Walikuwa wameenda maombolezi kule upande ya Laikipia, na I think Methu ndiye alikuwa MC of the day. Na MC kawaida husawazisha Kiswahili kidogo, Kikuyu kidogo, Kizungu kidogo, ndio kila mtu aelewe.
Oi Ngai.
Kidogo wakati MP ukipenda Sarah Korere aka Nyokabi alipewa chance ya kuongea, akachukua microphone na kuanza kulecture watu.
Haya.
Alianza kuwa lecture. Anawaambia nyinyi, hiyo tabia mko nayo. Kwanza mjue mimi hata baada ya Korere mimi ni Nyokabi. Mimi ni Mokabi. Na ndiguraga nguo ya. Na ndikendario nguo ya. Watu wakaanza kupiga makelele huko nyuma.
Wewe.
Akawaambia hiyo upuzi mko nayo.
Wewe.
Ya kukujaga kupiga kelele kwa mazishi. Mtakoma. Mtakoma kabisa. Akaanza kuongelesha watu vibaya. Wakati watu walimsukuma kabisa, akasema kwa ndani huko. Kwa nani? Na akaenda kukaa chini. Kwa nani? Unajifanya huku ni Nyeri. Kwa nani huko? Nani ni mtanijua mnijui. Puzi nyinyi.
ABB. Siasa, waingĩra siasa rĩ. Horera. Tũndiru nawe.
Mtanijua mimi ni Nyokabi. Kwendeni huko. Huku ni Nyeri.
Itirĩ nyina wa mũndũ.
Ona andũ angĩ maroragia atĩ hau thutha tũthuri tũkũrũ. Na wenda kuga tũgĩthamba tũkugaga tuoka Nyĩrĩ na tũkumĩte Nyĩrĩ.
Pressure.
Methu akapewa kipaza sauti aendeleze mkutano.
Hala.
Badala ya kumsoothe, amwambie pole madam. Alichukua microphone na kusema Ni kama Kaba Methu mwenyewe sasa Senator Nyandarua.
Kaba Methu.
Akachukua microphone na kusema ni kama marafiki wa Ruto wako na mashetani. Kumeharibika na ile kidogo mzuri imebakiza wanakuja wanaharibu. Anyway,
lakini sio wote. Maina Buru bado ijamu.
Akaendelea kusema anyway, our next speaker kuja utupime pia we upuzi. And moving on to other very serious issues.
I love Kenya.
Our own Mkuu wa majeshi amesema ya kwamba Kenya in 2024 alone, one year, has planted 750 million trees.
My land is Kenya.
Gazeti hapo kidogo inasema that means kwa siku wanapanda 2.05 trees every day. Sasa wacha nikufanyishe hesabu ilifanywa na wahesabuni. Unajua sasa kidogo wenye alikuwa anawaambia pale ni ma British. Yes, watu wa Ukraine. Unajua sasa Trump alitukataa kutusaidia.
Oh, harĩa andũ mararĩrĩrio maingĩrio njoka.
Kwena mararĩ already. Wasomi wakakuja wakasema
Ah, rekei twetherwo ngima. Rekei twĩtĩrwo ngima meni.
Matireka wega. Wasomi wakakuja wakasema haya, haya, kama mmepanda 750 million tunataka kuona mnapangada aje.
Araragĩria kũ?
Ararĩ State House.
Areraga.
Athũngũ wa British. Marĩ very mena tũhara. Ona ngwĩciria mwene mareka mathabu. Manene ũyũ nĩ ara overwork. Ĩĩ ndĩna list ya mathabu. Marauga atĩrĩrĩ, if mahandaga mĩtĩ 750 million in one year, nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrutaga wĩra weekends. Eheria Saturday na Sunday. Eheria public holidays ciothe. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, to find the number of trees planted, nĩ athũngũ, trees planted per day, per day nĩ 2.9 million, assuming.